Muda wote unapiga picha na bia kufungua ufungui, kumbe unawaza mambo yenyewe ni meusi. Sikia nikwambie. Yule mtoto mwanga yule. Sasa wewe kitu kidogo mdogo mdogo dogo mdogo yule anakuzingua akili yako ile. Da. Mimi nakwambia hivi, kwani kilichomfanya mpaka mimi nimemtimua wao nini sasa? Oho. Dogo noma. Anatisha yule usiku yule mtoto. Mwanga kabisa mimi nakwambia. Wewe ukumbuki mimi nilikuwa naumwa? Niliumwa mimi wewe. Oh, hey, nilikuwa wakufa. Dogo mshirikina yule, yani mchana mtu, usiku anapaa yule mwanga yule. Kwani mimi nimemtimua omu, sababu zake hizo hizo. Mtoto mwanga hatari, yani ile jua likizama tu anatembea. Unaligundua leo? Roho mbaya sugu.
Si watu. Mbona uko?
Si watu.
Au umelogwa mdogo wangu? Ulokole naye wapi na wapi? Rudi kwa dada yako, uone unaathirika. Hivi unaona ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ndio uko sawa? Sasa hivi umekuwa kituko.
Da Sasha, mimi ndio niliyeona na mimi ndio niliyeshuhudia ilotokea. Na Mungu wangu, siwezi kuacha ulokole na siwezi kuacha kuhubiri Injili. Sitaogopa wala kujali nani, maana mimi nimetendewa makubwa na Mungu.
Amekutendea makubwa. Hayo ya kupita njiani, kulala njaa, kupita unatembea eti unahubiri Injili, unahubiri Injili. Unahubiri Injili, mdogo wangu umekuwa kituko mtaani. Jiangalie, si watu wewe na sasa hivi ulivyokuwa. Mtaani hapo ulikuwa tishio. Kila ukienda si watu, si watu, unatamba wewe mdogo wangu. Sasa hivi hebu jiangalie ulivyokuwa sasa hivi sana mwanzo.
Mimi ndio niliyeona na mimi ndio niliyeshuhudia ilotokea. Na Mungu wangu, siwezi kuacha ulokole.
Hivi nikuulize, dunia sasa hivi ya kuona kabisa wewe malaika? Yule sio malaika, wewe umeona kiini macho na ule ni uchawi. Umefanyiwa uchawi wewe, kiini macho kile unakiona. Unang'ang'ana tu ulokole ulokole. Endelea na ulokole wako, lala na njaa, shinda na njaa, zurura kama chizi, mlokole. Kwa heri. Wewe si mlokole, kaa na ulokole wako. Uone unavyoadhirika. Mambo yana wenyewe hayo, si watu. Hebu nifuate mlokole. Shoga, mbona umejua kumwasili yule mtoto? Atafanya nini?
Na bado amwibie mume wangu, achukue simu, achukue pesa, aniibie mume, isitoshe akalale katika nyumba ya baba yangu. Labda sio Kalunde mimi. Hiyo pati gazeti bado gazeti lenyewe.
Hey! Hatari, umejua kumwadabisha.
Na bado. Sasha, baadaye tutawasiliana.
Sema shoga yangu, shoga yako nimekubali.
Na bado.
Hey, hatari.
Hey.
Nilikuwa nimekufa, lakini Bwana kwa neema yako niko hai. Sina cha kukulipa, ila ninashukuru. Nitakutumikia maisha yangu yote. Pamoja na mapito yote niliyopitia, nimeamua nitakutumikia maisha yangu yote.
Si watu. Vipi?
Hamna.
Nimepata habari zako kwamba Kalunde kakuchomea nguo. Kwa hilo wewe ondoa shaka. Mimi nipo. Nitanunua nguo, nitakupangishia chumba, nitakuwekea kila kitu. Ila ninachohitaji kitu hichi kimoja. Wewe kuwa mpenzi wangu wa kudumu.
Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Mimi masuala ya dhambi sitaki kushirikishwa tena, na sitaki kuhusika na dhambi tena. Mimi hivi sasa ni kiumbe kipya. Umenielewa?
Si wapi unapishana gari la mshahara?
Afadhali nipishane nalo. Nenda tu.
Ila okay.
Acha niende nikafundishe neno la Mungu. Ukishaokoka kuna masomo ambayo unatakiwa ufuatilie, yani uyapate ili yakusaidie wewe kuweza kukua kiimani na kukua kiroho. Hivyo
Mtumishi, samahani kabla hujaendelea. Nina ombi na naomba ulipokee ombi langu. Mimi na familia yangu tunaishi Marekani. Sasa nimekuja kuangalia miradi ambayo ipo huko tunaiendesha. Tuna nyumba 5 ambazo kuna wapangaji. Katika familia yetu tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu. Mdogo wangu usije ukashangaa unamwona kidogo yupo hivyo, hapana. Baada ya babangu kufariki, mamangu alipata mume mwingine, mume wake ni mtu wa huko huko Marekani, ni mzungu. Wamepata watoto. Katika hizo nyumba ambazo tunapangisha watu, kuna mtu tulimwachia huko Tanzania ili aweze kuzifuatilia. Yaani awe anatutumia malipo, kama kuna kitu hakipo sawa anatuambia. Lakini hakuwa mwaminifu. Zaidi alituletea tu hasara. Sisi sasa hivi tumemtoa. Mtumishi, ombi langu zaidi ni ninaomba hizo nyumba unaziangalia wewe. Najua utaweza na nimekuamini sana. Nimekaa na wewe kwa kipindi kifupi, siku 2, leo ni siku ya pili. Lakini nakuona wewe ni mtu wa pekee. Ni mtu ambaye upo tofauti na mabinti wengine. Nakuona una kitu ambacho wengine hawana. Najua mtu hadi umeamua kushika Biblia na kuanza kuingia nyumba hadi nyumba kuhubiri neno, una zawadi yako special ndani ya moyo wako. Mtumishi, na hii ni apartment ambayo waga nafikia hapa nikitoka Marekani kwa Tanzania waga nafikia hapa. Je, utapenda kukaa hapa au utakaa nyumbani kwako?
Nitakaa hapa.
Asante, nitafurahi kwa maana hata vitu vyangu najua vitakuwa katika hali iliyo salama. Naomba jingine mtumishi, siku ya kesho mida ya saa 7 kama utakuwa free, naomba tuongozane kwenye nyumba nyingine ili wapangaji wakakujue. Asante sana. Tunaweza tukaendelea tu na somo.
Sawa.
Tunaweza tukaendelea. Ila kipindi wakati tunakaa sisi, yani hii garden ilikuwa inawaka hivi. Unajua maana kuwaka, yani ilikuwa safi, lakini siku hizi mpangaji mwenyewe ndio hivyo yani. Kwa hiyo jisikie tu huru, Uwe na amani. Karibu.
Asante.
Ujisikie na amani sana.
Asante sana.
Mtumishi, hii ni moja ya nyumba ambazo tutakuwa unaziangalia, ila kwa sasa tumempangisha mtu ambaye ni injinia, yupo safarini kwa kikazi, ila nimeshamwambia kwamba kutakuwa kuna mtu anakuja kuangalia hapa mazingira na nyumba kwa ujumla inavyoendelea.
Sawa.
Kwa hiyo hatutaweza kuingia ndani, ila nimemwambia kwamba akirudi anitafute, na tayari nimeshampa mawasiliano yako ili akirudi muweze kuwasiliana zaidi, muweze kuonana na kujua yani mtakuwa mnafanyaje kama ukitaka kuja kuangalia nyumba inaendeleaje na mambo mengine yanavyoendelea. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani.
Sawa.
Kwa zaidi nafikiri tungeenda kuangalia nyumba nyingine kule juu, kwa maana nikwambia kuna apartment 5 na hii ni moja wapo tu.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunaweza tukaongozana sasa hivi tukaenda kuangalia, sawa, tunaweza tukaenda.
Sawa.
Ah, sawa.
Rozi, sikuelewi. Mimi ninachohitaji pesa zangu. Mimi nataka kodi yangu Rozi, nataka kodi yangu. Ahadi zako za uongo, unanipigia simu mama, basi kesho kesho kutwa nitakutumia. Kutuma hutumi. Mimi nikueleweje? Wewe unafanya biashara lakini.
Mamangu, mimi naumwa mamangu.
Kwa hiyo mimi hospitali.
Nionee huruma mamangu, mimi naumwa jamani.
Kama unaumwa mimi nikusaidie nini? Umeanza kuumwa leo wewe Rozi. Mimi toka napiga makelele ya kodi yangu, sio jana, sio juzi, sio mwezi huu. Ukaniambiaje? Sina utanitumia pesa yangu. Kima mpaka nimeamua kutimba leo Rozi. Unaniambia eti mama mimi naumwa. Kuumwa kwako mimi kunanisaidia nini? Rozi mimi nataka, kwani ulikuwa unafanya biashara wewe? Ina maana biashara wewe ulikuwa mimi nilikuwa nakuona mjanja. Kumbe mshamba tu.
Mamangu, mbona nilikuwa sikusumbui lakini naumwa, nione huruma.
Ugonjwa umeanza lini Rozi? Ina maana siku za nyuma ulikuwa unafanya kazi? Eh? Mimi mwenyewe nilipita ulikopita Rozi. Lakini kwa sina biashara za kijinga jinga mimi za kukopwa. Umeelewa vizuri? Mimi ukitaka biashara hii keshi niende nanipa changu. Na ndio maana na leo niko hapa, niko na biashara ya nyumba sasa nakula faida. Sasa wewe una faida gani unayokula sasa hivi? Eh? Faida gani uliyoipata sasa wewe?
Mamangu, mimi naumwa mamangu, nione huruma.
Kwa mimi nikusaidieje?
Naumwa mamangu, tafadhali nisaidie, naumwa tena wapi mimi jamani?
Rozi, kodi ya miezi 6 hii sasa hivi imefika inakushinda. Ina maana ya biashara unakopwa? Nakuuliza unakopwa?
Mamangu, nisaidie mamangu, naenda wapi mimi mama?
Rozi, Rozi.
Nivumilie kidogo tu.
Hapana Rozi, hapana. Mimi mwenyewe nina matatizo yangu kibao, naumwa mimi, mkono unanisumbua. Sina biashara nyingine mimi sasa hivi. Biashara yangu ni hii mwenyewe nimejiwekezea, nyumba yangu inisaidie. Napata wapangaji design hii kweli, mimi nitafika wapi? Nataka pesa yangu. Naomba unisikize tena, nisikize kwa makini. Yaani msaada wangu na kukusaidia kama mwanamke mwenzangu. Nakupa siku hizo 2. Siku ngapi?
Mbili.
Nikute kodi yangu. Sasa nitakuja mwenyewe, sihitaji kurushiwa, nitakuja mwenyewe nikute kodi yangu au nikute chumba kiko wazi. Umenielewa vizuri? Tumeelewana?
Ah, sawa mama.
Eh, ndio hivyo. Biashara bebe uangalie na matumizi, sio unakula tu. Utajijua mwenyewe. Mimi nachotaka changu.
Nitafanyaje mimi?
Moses, hivi una habari ya Rozi?
Sina habari yoyote, kwani kuna habari gani?
Rozi anaumwa tiki tiki.
Ah?
Na habari zilizozagaa hapa mtaani, Rozi kaikanyaga miwaya.
Si.
Hapo nasikia alikuwa mtu wako yule, tena ulikuwa unaenda unachukua mdogo mkubwa.
Amna. Mimi wale nilikuwa nafahamiana nao tu kama ninavyofahamiana mimi na wewe.
Moses, wakati hapa mtaani kote wanajua.
Amna. Amna kitu kama hicho. Hayo maneno tu ya watu.
Kama hivi tulivyosimama mimi na wewe, basi utasikia kesho, oh, Moses anatoka na Sasha. Lakini hamna ukweli wowote.
Haya.
Kweli mimi nakwambia. Kwa yuko wapi sasa hivi?
Yupo nyumbani kwao.
Ah. Basi poa, mimi nikipata muda nini nitakwenda kumcheki.
Sema Moses na mguu umekata siku hizi.
Ah. Mimi na mambo yangu, mambo mengi tu Sasha, kweli yani mimi nakwambia. Poa, mimi nitaenda kumcheki.
Haya Moses.
Haya poa.
Lakini uangalie Moses.
Hamna, mimi niko fresh bwana.
Haya.
Odi.
Asante. Samahani, Moze nimekuta. Naomba nitie.
Moze. Moze.
Oyo.
Naitwa.
Poa. Unasemaje?
Moze, mimi naumwa. Naomba unisaidie.
Lakini Rozi, wewe unaumwa unakuja kwangu. Mimi ni hospitali.
Najua wewe sio hospitali lakini una uwezo wa kunisaidia Moze.
Sasa unakuja hivi umejifunika funika, yani mdondo kabisa, yani wewe unataka watu wanielewe vipi hapa mimi mtaani? Wewe si unakuja kunicholesha mimi? Unakuja hivi. Wewe umeshindwa kunipigia simu mimi.
Simu sina baba.
Ah! Wewe bwana nenda. Rose, toka bwana.
Moze, naomba nisaidie babangu, mimi naumwa.
Mimi sina uwezo wa kukusaidia, sikusaidii chochote, ondoka.
Nisaidie. Moze, kweli na unanifanyia hivi?
Ndio, toka. Alafu unavyoondoka usirudi tena hapa.
Sawa, mimi naenda.
Wewe usitaka kunisababishia skendo tu mimi zisizokuwa na msingi wote.
Mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Ninalihimidi jina lako na kutukuza. Asante Jehova kwa kila kitu ambacho Mungu umekitenda katika maisha yangu. Asante kwa uhai, asante kwa kunikirimia baraka tele. Asante kwa kila kitu ambacho umeona kinafaa mimi kuwa nacho. Ninakuomba Baba ukatawale maisha yangu, ukaendelee kuwa pamoja nami. Asante Bwana Yesu kwa yote uliyonitendea katika maisha yangu. Asante kwa kunipatia kila ambacho Mungu umekiahidi katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hayo na kuamini. Amen.
Umewahi?
Umewahi?
Eh. Kwa unajua kwenda na muda.
Kweli.
Wewe ni mzungu.
Siamini. Siwa, hii nyumba hivi kubwa hivi ya kwako? Kuanzia kule.
Ni kuanzia pale mpaka pale kwenye gari
Jumba lote likubwa la kwako.
Ndio.
Siamini.
Karibu sasa. Karibu. Karibu Sasha.
Asante. Mtumishi, kuna nyumba kubwa kama hii?
Mungu na mimi amenibariki. Karibu sana.
Siamini ninachokiona.
Inabidi uamini, nilikwambia Mungu ni mwema. Atafanya kitu. Haya ni matunda ya kuamini. Unaona kuku hapo? Ng'ombe, mbuzi, mbuzi. Vitu vingi tu.
Na hii gari umenunua?
Hapana, hii gari sijanunua. Hii gari ni ya mwenye nyumba ambaye mimi ndo nimenunua nyumba yake. Na siku si nyingi kuja ataiondoa hii gari.
Mungu ni mkubwa. Si watu umekuwa sio si watu tena.
Bado sijahamia rasmi, lakini siku si nyingi nitahamia. Ila nakujaga mara kwa mara, maana na miradi yangu ya kuku naendesha hapo. Na kijana nimemweka anaisimamia.
Jamani, Mungu yupo kweli. Si watu, Mungu amekutendea maajabu. Siamini ninachokiona humu ndani.
Ndio inabidi uamini sasa.
Mtumishi, Mungu mkubwa
Kabisa. Mungu ni mwema. Karibu Dasasha.
Asante. Mungu amekutendea maajabu mtumishi.
Sasa itakuwaje kama Rozi ameungua? Ah, najuta mimi. Kumbe tulikuwa tunajiona sisi wajanja, kumbe sisi ndio wajinga. Yaani huu wote ujinga wangu tu. Na aliniambia nitaikumbuka hii siku. Na kweli leo najuta. Najuta sana. Mungu ninusuru mimi.
Si watu jamani, si watu, sio si watu tena. Si watu yuko juu. Kanunua bonge la nyumba.
Wapi wapi shoga yangu?
Mtaa Kurasini pale ile nyumba yenye geti jeusi. Mama nimeingia humo ndani, mama ndani. Mama nimeingia ndani, mama natetemeka, mimi natetemeka mama ndani. Mama eh.
Bwana
Mama huku kuna mbonge wa msofa mama pakukaa mimi mama. Mama natetemeka. Nikae wapi ndani?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Kurasini pale pale kona pale.
Kurasini pale kona ukipita hivi.
Ile nyumba yenye miti mirefu.
Ile nyumba yenye miti mirefu, nyumba nyeupe.
Ndio ulienda wewe?
Nje na geti jeusi. Mpaka ndani nimeingia shoga yangu. Mpaka ndani nimeingia.
Hamna lolote. Kawa na nyumba, kawa na gari. Unajua kavipataje? Kama kashajiunga. Hilo kwa filima sasa angalenda akaanza kutoka mmoja baada ya mwingine sisi. Hata sasa tunanalipia kodi.
Shoga mimi naondoka.
Haya, karibu na mimi kwenda kununua za kukaa.
Haya.
Pole sana Dalozi. Pole sana Dalozi. Dalozi, angalia kilichokupata, umekuwa mbaya Dalozi. Angalia, nenda kwa Siwatu atakusaidia. Mwenzio ameokoka, hana roho hiyo ulivyomfanyia wewe kumfukuza. Angalia kilichokurudia.
Siwezi kwenda kwa Siwatu. Nitabaki hapa hapa tu.
Utakufa peke yako mundani. Nani atakayekusaidia? Mimi leo nimekuja kukupa habari za Siwatu, ubuyu mpya. Sasa huu ubuyu mpya usotiwa maji shoga yangu, afu utashangaa umepikwaje.
Mama mdogo naye mbea mbea.
Kelele. Ungekuwa wewe na hutaki umbea wala usingenifuata. Wewe mwenyewe umefuata haya haya. Shoga yangu nakushauri nenda kwa Siwatu. Kwanza mwenzio kaokoka, hana mambo ya kizamani. Upo shoga yangu? Sasa nikupe. Yaani Siwatu wa zamani sio wa sasa hivi. Mtoto amependeza. Yaani nilivyomwona mimi kwa macho yangu haya mawili sikuamini. Nikasema we, ndio wewe Siwatu. Ana maisha mazuri. Acha. Yaani acha. Hamna mfano. Utabaki kuwa hivyo hivyo. Yaani Siwatu, yani Siwatu, Siwatu. Ukimwona mtoto hanang'aa, nyumba anaoishi Siwatu, wewe ukanyage. Ukikanyaga unaambiwa mfanyakazi wa ndani. Mimi siku hiyo alivyonipeleka kwake, nilivyoingia, shiti nilitetema. Yaani wewe una umakali kama nina degedege la ukubwani mtoto wa kike. Ninavyokuambia, eh? Dalozi nakushauri, nenda kwa Siwatu atakusaidia. Nenda kwa Siwatu. Mimi napajua nitakupeleka. Nitakupeleka shoga yangu. Yaani nitakupeleka. Unajua nitakupeleka? Nitakupeleka.
Siwezi kwenda kwa Siwatu. Nitabaki hapa hapa na kutapatana.
Utakufa shoga yangu. Utakufa wa kukuzika hapa hakuna. Nenda kwa Siwatu, maisha yote ya zamani yaisha, yaje maisha mapya.
Kufa sifi ila cha moto nitakiona.
Ai, na utakiona kweli kwa kumfukuza mwenzio, ukaona umepata kumbe umepatikana.
Kevi?
Na?
Njoo mara moja. Hivi Kevi, wale kuku umewapa chakula?
Na. Nishaweka chakula.
Na maji?
Maji nishaweka kabisa.
Ya kutosha?
Yanatosha.
Wewe unaniambiaga hivyo funa ukoo unadanganya.
Hamna.
Na yale maji sipendi yawe yanamwagika, sawa?
Ile koki mbovu.
Na kwa nini hujasema?
Najisahau mama.
Basi ndio uwe makini na kazi zako.
Samahani mama.
Haya. Kaendelee na shughuli zako. Kevi?
Naam. Nakusikiliza.
Samahani, nimemkuta Siwatu.
Si watu? Si watu ndio mdudu gani?
Kakaangu, yule ni mdogo wangu mimi, naomba nisaidie.
Humu ndani hamna mtu anaitwa Siwatu humu ndani. Humu hamna.
Tafadhali mdogo wangu.
Jielezee nikuelewe. Si watu. Usije ukanifia hapo. Sema nakusikiliza.
Mchungaji.
Mama mchungaji huyo yupo. Hasa ulipokuwa babu aje, si watu, si watu. Huyo yupo. Sema sadaka umekuja nazo, sio mnakuja kuja tu, mnakuja tu. Sadaka ipo. Fantashi ipo.
Mdogo wangu yule ni ndugu yangu.
Ah, nisubiri hapo.
Akiniambia mambo ya sadaka, mimi ninavyoumwa namna hii jamani.
Subiri hapo nikamuite kwanza nimuulize. Humu ndani si haturuhusu watu kuingia ingia tu ovyo ovyo. Hapa sio chooni. Haturuhusu tu mtu unakuja tu. Ah, subiri hapo. Subiri hapo. Mama, mgeni wako kule anapo.
Basi nimekusamehe. Nimekusamehe mwanangu.
Nisamehe mdogo wangu.
Usilie mwanangu.
Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe mdogo wangu.
Basi.
Nisamehe sana mdogo wangu.
Basi nimekusamehe. Inatosha. Inatosha basi, nyamaza.
Nilikuwa sijui
Basi